Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kweli tunahitaji Mungu atutie nguvu ili tuweze kumaliza mwendo wetu salama. Maana kama leo tumeiona siku ya leo na kuifikia saa hii, sio kwamba kuna ni sisi wote tumeweza kuiona. Kuna wengine ambao tayari ambao tunawafahamu, ndugu, marafiki, familia, wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Na sio kwamba walikuwa wametenda maovu tuzidi, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu imempendeza mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu, bila kuangalia cheo uko nacho, ninakualika tuende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee na tumwambie asante, tumwambie wewe ni umefanya tuweze kuiona siku ya leo na kuwa hivi tulivyo. Karibuni mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante.
Wanaopigana nami, nitie nguvu Masia, ninapoishiwa nguvu, adui na watesi zangu wakitaka kupigana nami, oh, njia yao iwe giza na utelezi. Wovu naye
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, jina lililo juu ya majina yote. Baba, unatukuka katikati ya maserafi na makerubi. Maana tumeona vema tukutukuze na tuseme asante kwa wema wako. Maana tuko hivi tulivyo ni kwa neema na fadhili zako. Tumeamuka, tumelala kama mauti, lakini Baba wewe ndiye umeshughulika ili tuweze kuiona pambazuko ya leo, tuweze kuiona jioni ya leo, tuweze kuiona asubuhi ya leo, tuweze kuiona mchana wa leo. Tunalitukuza jina lako. Wewe ni Baba unaotujali. Tunasema asante, utukuzwe na uhimidiwe. Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu. Unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu. Unafahamu hudumu ulioweka ndani yetu. Basi peleleza, maana ambapo hatuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike, maana ambapo tumetenda maovu, basi weze tuoshe na utukanyanga, tufinyange. Moyo wangu mimi nasema uko wazi mbele zako, siweze nikajificha. Msikilizaji wangu tena uweze kajificha. Sisi wote tuko mbele zako, tunaanguka kifudifudi. Tukubalie tuje chini la bomba ambayo inatiririka masaa 24, damu yako ya thamani, damu yako ya rehema, damu yako ya sadaka iondoayo dhambi. Tunasema Bwana Yesu, tuoshe, tufue, tufinyange, fua mioyo yetu. Tunatamani kuwa na mioyo inayofanana na moyo wako Bwana Yesu, maana wewe ni mtakatifu. Hatuweze kuja mbele zako bila kuoshwa, maana ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na hatutaki maombi yetu yageuke kuwa kelele, lakini naweza upendeza mbele ya uso wako, naweza kutuletea faida. Asante uko tuko mbele zako tukisema tufinyange, tuoshe hivi tulivyo, tutagase kwa damu yako ya thamani, tufue kama mfuaji anavyofua nguo, akihakikisha nguo ikikuwa nyeupe. Na fua mioyo yetu kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, na uhakikishe kama mioyo yetu inastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante. Na kisha tuosha basi tujaze Roho Mtakatifu, maana umetuahidia kama utatupa Roho kiongozi. Na tujaze huyo Roho Mtakatifu acha tuongoze. Karibu Roho wa Bwana, Roho wa Mungu msaidizi, njoo tusaidie tuelewe ujumbe wa leo, njoo tuongoze, njoo tuponye roho na mwili. E Roho Mtakatifu, mahali ulipo yote nawezekana, unapokuwepo Roho wa Mungu unaposhuka unaleta mabadiliko. Leta mabadiliko ndani ya huduma hii, leta mabadiliko ndani ya maisha ya mtoto wako, ndani ya mwisho wa kaka na dada, ambapo tunaungana kwa ajili ya ujumbe wa leo. Leta mabadiliko ndani ya familia hizo, leta mabadiliko watoto wako wako shuleni, leta mabadiliko Roho Mtakatifu, tunahitaji mabadiliko. Njoo tusaidie mwalimu, njoo tufundishe mwalimu, njoo utende kama umekusudia, njoo uratibu maombi yetu ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu. E Bwana Yesu, niko mbele zako nikisema kwamba niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako na hekima yako, nijaze Roho wako bila kipimo, tawala utakavyo. Njoo nitumie kama chombo, jifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, maana sina mashaka uko mahali hapa, na kwa sababu uko mahali hapa, basi ninaamuru Ibilisi akasikia muda na saa hii. Ibilisi na utawala wako wote, hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu muda huu na saa hii, kwa sababu muda na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ungeweza kutumia, rikatarabasaka rikatarabasaka rikatarabasaka, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu wakuko mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye imempendeza tena kunipa nafasi hii. Kila mara ninasema mtoto wa Mungu, najua Ibilisi afurahie muda huu tuweze kuupata. Maana hafurahie anapoona watu wanapoendelea kutoa katika vifungo, vifungo vya lahana, vifungo vya dhambi. Wanapendelea kuona utukufu wa Mungu, wanapendelea kuponywa, wanapoendelea kupata msaada kutoka kwa yule aliyo juu, kwa Mwenyezi Mungu. Ibilisi ataweza kufurahia, maana atazuia kila aina ili huduma hizi ziende. Lakini kwa maombi yako kaka na dada, lazima Injili itaendelea kuhubiriwa, habari njema itaendelea kusonga mbele. Haijaisha wanaopinga ni wengi, wapinzani ni wengi, lakini kwa sababu ya maombi yako wewe ambaye unajitesa, wewe ambaye unajiachilia, unaacha kula na kunywa, unajiachilia, unaenda mbele za Mwenyezi Mungu usiku na mchana, unaenda kusema mtunze mtumishi, na Mungu anasikia. Usifikirie kama Mungu asikie. Na ndio maana anaendelea kutupa nguvu, anaendelea kutuwezesha, anaendelea kutulinda, anaendelea kutupa afya ili tuweze kuihubiri habari njema, watu waendelee kuwakumbusha maana ukovu tunaoishi, ili kutunza imani waliofundishwa katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Maana lengo langu ni moja tu, ili sisi wote siku moja tufurahie mbele za Mwenyezi Mungu tutakapoimba hosana, tukizunguka kiti cha enzi, tukimuona yule ambaye amepigiliwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea tuendelee kuombeaniana, endelea kuombea huduma hii ili tuendelee kusonga mbele, habari njema endelee kuhubiriwa. Na tena usiposahau kwamba kwa yule yote anahitaji kuniunga mkono, tenga muda wa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, omba, mshirikishe Roho Mtakatifu, muombe na Roho wa Mungu akikubali uweze kuniunga mkono kwa sababu ya kuipeleka injili maeneo mengine, mataifa mengine, basi uweze kuniunga mkono ili na sadaka yako isije ikakuwa bure, usije ukanungunika, usije ukasema kwa nini kama wengine wanao baadaye wananungunika, kwa sababu hawajaelewa ni kazi gani wanaoifanya, na kazi wanaoifanya kama sio ya bure. Na ndio maana kila mara mimi nasema omba kwanza, mshirikishe Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikuruhusu, saidia, Saidia, niunge mkono injili ikapelekwe maeneo mengine, ili watu wengine wafunguliwe, watu wa mataifa mengine waone kwamba kama Yesu anaishi, watoe katika vifungo, waamushwe. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo, na wenyewe unaotuweza utuelekea kwamba maana tusiwe kama watu wa kale waliohubiriwa habari njema kama hii, lakini wakaidharau, wakaona ni upuuzi tupu, hawakuweza kuishika kile walichofundishwa na hawakuweza kuingia mahali hakupumzika. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 4, ninasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali pa pumziko bado ipo, na tuogope, ili yeyote kati yenu asije kashindwa kupata pumziko hilo. Maana habari njema imehubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa kwa hao watu wa kale, lakini ujumbe huo haukuwafaa chochote, maana waliusikia lakini hawakupokea kwa imani. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana tunasikia kwamba lengo letu tusishindwe kuingia mahali ha pumziko. Mahali ha pumziko maana yake kushiriki utukufu na Mwenyezi Mungu, kushiriki utukufu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametufungulia njia hiyo ya kuingia mahali ha pumziko katika utukufu wa milele, ambapo hakuna machozi, hakuna magonjwa, hakuna kulia, hakuna kunungunika, hakuna kusema kwamba Mungu hasikie maombi yangu, hakuna kuteswa na magonjwa, hakuna vita, hakuna ukimbia. Lakini masaa 24 kwa 24 ni kusifu tu, ni kusifu tu na kumwabudu mwana wa kondoo aketie katika kiti cha enzi. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na ndio maana tungali kwenye vita hapa ulimwenguni, kwa sababu muovu imo katika ulimwengu huo, ambaye wiki iliyopita nilikuwa nasema kwamba anajua kila udhaifu wa kila mmoja, na lengo lake Ibilisi ni kuangalia kama ukizubara kidogo anakogota, anakurudisha mahali ambapo ulitoka. Nilikuwa nasema kwamba kama ulikuwa mwizi atajaribu kurudisha katika wizi. Kama ulikuwa mzinzi atajaribu kurudisha katika uzinzi. Kama ulikuwa msharati atajaribu kurudisha katika usharati, we kijana, wewe binti. Kama ulikuwa mshirikina atajaribu tena akurudishe mahali pale umetoka katika ushirikina. Kama ulikuwa unakula rushwa atakurudisha tena kula rushwa. Ikiwa ulikuwa muuaji atafutafuta akurudishe tena katika uuaji. Ikiwa ulikuwa mwenye ubaguzi atakurudisha tena mahali pale ulikuwa unabagua bagua. Na baadaye mwenye nyumba anakuja siku ambaye haujategemea, saa ambayo haujategemea. Maana yake Ibilisi anatufanya vipofu tusione, kama vile umefunga macho, maana usione anayoendelea. Unafikiria kwamba naendelea kukula raha, naendelea kuishi, unaendelea kupangilia, lakini kwa kupangilia kwako ni vizuri. Pangilia maisha, ukuwe na ndoto, lakini cha kwanza uone kwamba Yesu ni wa kwanza ndani ya maisha yako. Yesu ni wa kwanza katika ndoto zako, katika mipangilio yako. Unapanga pamoja na Yesu, unapanga pamoja na Mungu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaambiwa, ninaambiwa, nunaambiwa tusije tukashindwa kuingia mahali ambapo mahali hapumziko. Kama watu wa kale walihubiriwa habari njema, waliisikia, lakini waliipuuza, maana haikuwafaa kitu.
Hakuwasaidia kitu. Kwa sababu gani? Maandiko yanatuambia kwamba maana hawakuipokea kwa imani. Kila siku habari njema inahubiriwa. Watumishi wa Mungu wanajitoa, watumishi wa Mungu wanajitesa, wanasafiri, wanaenda mataifa kwenye mitandao, lakini kuna ambao wanapuuza ujumbe huu. Na ndio maana tunaambiwa, tunashauriwa tusije tukashindwa kuingia mahali ya kupumzika, maana kupokea kupata uzima wa milele, kuishi pamoja na Mungu. Ni maandiko yanasema, maana yake inasema basi kwa vile ahadi ya kuingia mahali ya pumziko bado ipo, na tuogope ili yeyote kati yetu asije akashindwa kupata pumziko hilo. Na tuogope nini? Tuogope dhambi, tuogope uovu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, maana tukikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu tutatenda mema. Tukikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na upendo, tutashirikiana, tutashauriana, tutasaidiana. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa na umoja, hakuna ubaguzi, hakuna, kwa sababu sisi wote tuna baba mmoja, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Sijui wengine kama na Mungu mwingine, lakini Mungu ninaomhubiri mimi ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye ametupa mwanaye wa pekee Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa kondoo ambaye ametolewa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, akakubali kuinuliwa juu ya nchi, akakubali kuinuliwa msalabani ili mimi nipone, ili wewe upone, akaifungua njia ya kuelekea mahali ya pumziko, mahali ya pumziko. Maana wakisema kwamba maana kwa vile ahadi ya kuingia mahali ya pumziko bado ipo, maana yake ipo kwa ajili yangu mbali ningali napumua, ipo kwa ajili ya wewe ungali unapumua, kwa sababu naweza kurekebisha maisha yako bila kuangalia jinsi ulivyo. Lakini unasema utarekebisha lini? Unasema utarekebisha nini? Lini? Inawezekana unaenda kufurahi, unasema nitabadilika baadaye, unaendelea. Inawezekana ninazungumza na kahaba, inawezekana ninazungumza na huyo anatumia kijana, unatumia pombe za kulevya, unalewa kila siku, wazazi wanakushauria, familia inakushauria, lakini hausikilize. Unaendelea kulewa, unavuta bangi, unaendelea mambo ya aibu, umewadharau wazazi. Lakini nasema leo ingekuwa heri unaposikia ujumbe huu usiupuuze kama watu wa kale walioupuuza na wakaangamia. Ukubali kubadilika. Na wengine walikubali kubadilika. Ni wengi walikubali kubadilika, wanaoshuhudia, waliokuwa washirikina, waliokuwa wizi, waliokuwa makahaba, waliokuwa waganga wa kienyeji, walikubali kubadilika, walikubali kumwamini Yesu, walikubali, walifunguliwa macho, wakatambua kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo kuna uzima wa milele, hakuna sehemu nyingine ambapo kunapatikana hii mahala ya kupumzika, mapumziko mema ni kwa Yesu wa Nazareti. Na ndio maana tunasema tuogope basi, hasikuwe na mmoja asije akashindwa, kama maandiko yamesema, asije kati yenu asije akashindwa kupata pumziko hilo. Maana habari njema ilihubiriwa kwetu kama vile ilivyohubiriwa kwa hao watu wa kale, inahubiriwa kwetu siku na mchana. Lakini kuna ambao wanaipuuza, kuna ambao bado wajaelewa maana ya habari njema. Bado kuna ambao bado hawajaelewa, bado hawajaelewa maandiko matakatifu au Biblia takatifu. Kuna ambao bado hawajaelewa. Hapa kuna uzima, kuna neno ya uzima ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Maisha yako inaweza kuwa histori kupitia neno la Mungu. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako kupitia kuamini neno lake. Anaweza kubadilisha maisha yako na kuwa histori. Anaweza kukuponya, anaweza kusaidia, anaweza kurekebisha ndoa yako, anaweza kurekebisha familia yako, anaweza kurekebisha watoto wako, anaweza kurekebisha bosi wako, anaweza kurekebisha walimu wako, anaweza kusaidia mahali ambapo unaona hauwezi.
Kwa nini mtoto wa Mungu unalia? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona dunia imekuangukia? Kuna ambaye anaona dunia imemwangukia. Kuna ambaye anaona kwamba hajui afanye namna gani, afanye nini. Ni machozi tu, hajui afanye nini, hajui afanye kitu gani. Analia usiku na mchana, anaona maisha yake yamebadilika, hajui kesho anaenda wapi, anaelekea wapi. Lakini nataka nikwambie, haijaisha uone kesho yako, haujui unaenda wapi, unatoka wapi. Lakini nataka nikwambie, Yesu anajua maisha yako. Maana najua kitabu cha nabii Yeremia 29:11 hadi 13 anasema, ninajua niliyokupangia na sio mabaya, na sio mabaya. Mungu hajakupangia mabaya wewe binti, Mungu hajakupangia mabaya wewe baba, wewe kijana. Lakini angalia imani yako, usije ukashindwa kuingia mara ya kupumzika. Ni heri nikose utajiri wa ulimwengu, ni heri nikose ya mambo ya kufurahisha hapa duniani, lakini nipate mambo ya kufurahisha mbinguni nitakapomuona Mungu. Maana jambo neno moja ninaomomba Mwenyezi Mungu, ambao nitazidi kumuomba, nipate kukaa pamoja na Mungu siku zote za maisha yangu. Na yenyewe inaanzia mahali hapa, kwa kuamini ujumbe, kwa kumwamini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Naamini kwamba tunakaribia kusherekea sikukuu ya Yesu anapaa mbinguni, anakaribia Alhamisi, anapaa mbinguni, anakaribia kurudia kwa baba yake. Unatafakari nini? Na tutaingia kufundisha juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu alipokuwa naondoka aliwachia amani. Ukisoma Injili ya Yohana sura hiyo, sura ya 14 mstari yule wa 27, maana anasema nawachieni amani, nawapeni amani, sio kama ulimwenguni unapowapa amani. Maana yake sio kama ulimwenguni unapowapa amani. Mungu anatutakia amani, maana tukikuwa na amani moyoni, ni bora nikose nikuwe maskini, ni bora ukuwe maskini, lakini ukiwa na amani moyoni, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Maana tajiri ambao ni tajiri anakosa amani ya moyoni, ni kiongozi fulani, ni mheshimiwa fulani, hana amani ya moyoni, ana kila kitu, lakini anakosa amani ya moyoni. Hayo ni maisha ya kupendeza, hayo ni maisha ya furaha, na ndio maana wengi wanasongwa na magonjwa, hawalale, hawalale, lakini unalala, unalala, unamuomba Mungu, unajilalia salama, unalala kama mtoto wa mfalme, kwa kwamba umemkiri Yesu wa Nazareti ni mfalme. Maana nawe unakuwa ni mfalme, mtoto wa mfalme. Unalala kama unaamuka tena kama mtoto wa mfalme kwa nguvu ya Yesu Kristo, unamshukuru. Lakini yule anaamuka na tena ni mawazo, nifikiria. Mopeleo kaka na dada, wewe mheshimiwa, wewe tajiri, badilisha maisha yako, kubali wakati bado, mahali bado, maana kibali cha kuingia mahali ya pumziko kingali kipo, ungali nacho, kwa sababu roho yako itakatika. Maana roho yangu ikikatika itakuwa imemalizika, sitakuwa nafasi tena kutenda mema, sitakuwa ninasema, nitarudia kusema, ingekuwa heri ningepata nafasi ile, ujumbe ule ningeufuata, ungenibadilisha, ningepata niongezee muda niweze kuwasaidia wayatima, niweze kuwasaidia maskini na waunge mkono watumishi wa Mungu. Kila mara iko nasema tuunge mkono habari njema ihubiriwe iende mataifani, lakini nilikuwa na nyamanza, nilikuwa na nyamanza. Naomba Mungu niongezee muda, nirudie kutenda mema, niende kuwasaidia, niende kusaidia maskini, niwasaidie wayatima, wajane, niwasaidie, niunge mkono kanisa iko safarini. Utasema hivyo, lakini itawezekana. Maana nikisema hivyo itawezekana, kama roho yangu imekatika haitawezekana tena. Lakini muda na saa hii, na ndio maana mambo tuna neno la Mungu linatuambia bado kuna nafasi tena ya kuingia mahali ya pumziko, kwa sababu ningali napumua, kwa sababu ungali unapumua. Leo unaweza uchukua maamuzo baba, leo unaweza uchukua maamuzo mama, leo unaweza uchukua maamuzo kijana, wewe binti. Usifurahie na dunia. Nilisema upenda ulimwenguni, kupenda Mungu Baba hatakuwepo. Hatuweze Kwa kuwa yote yaliyo katika ulimwengu ni tamaa mbaya, ni tamaa mbaya inayotuvutia mambo tunayoyatazama, anayovutia macho. Tunahitaji mambo makubwa, lakini hayo yote ni ya ulimwengu na yanamalizika na nabakia katika ulimwenguni wa leo. Basi wewe ambaye umesikia, hautaki tena kupuuza ujumbe wa leo, kubali na kubali kubadilika. Na ndio maana muda na saa hii nataka nikuongoze katika sala. Ni sala fupi, lakini kama unaisema kwa imani kutoka moyoni, hakika inaweza kubadilisha maisha yako. Leo unaamuru kuanza upya. Leo unaamuru, unatamani Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji Yesu akusaidie katika maisha yako. Unahitaji kaka na dada, unaona kwamba bila yeye huwezi. Mimi bila Yesu siwezi kitu. Unakubali na wewe kusema hivyo. Na leo basi, huyu ni muda wako. Rudilia maneno haya ambayo naenda kukwambia. Yarudilie kutoka moyoni kwa imani. Useme kwa imani kabisa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozifahamu, nilizozitenda na zile nisizozifahamu. Naomba maisha na ambayo nabakiza kuishi niweze kutenda mema, nifundishe kutenda mema. Ninakubali kuanzia leo. Naomba futa, unipe moyo mpya, nivalishe moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Nalifute basi jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo nimekubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Chukua moyo wangu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Basi na muda huu tunaenda kuomba. Mwambie Yesu niguse, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Mwambie Yesu, ukinigusa leo nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, gusa ndoa yangu, gusa familia yangu, gusa bosi wangu. Mwambie, mwambie mahali ambapo naweza kugusa. Aguse moyo wako, aguse afya yako. Tunaenda kuomba. Ikiwa wewe ni mgonjwa, kila mara ninasema kwa sababu ya injili hii, habari njema hii, na Yesu anaenda kuponya, ataendelea kuponya tena, anaweza kuponya siku ya leo magonjwa ambayo yameshindikana hospitalini, madaktari wameshindwa, anaweza kukuponya, anaweza kutengeneza upya, kufinyanga upya. Weka mkono mahali pale unapoumia, weka mkono mahali ambapo kuna kivimbe, weka mkono kwenye tumbo kama kuna kivimbe, kama unasumbuliwa na estoma, kama magonjwa ya figo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifafa. Unakubali kama Yesu leo akikugusa utakuwa salama? Unakubali mtoto wa Mungu? Basi omba pamoja nami. Mwekee mtoto wako kama ni mgonjwa mkono, mwekee walio katika hodini hapo hospitalini, huyu ambaye anakaribia kufanyia operation, mwambie Yesu husike na operation hii, husike na upasuaji huu. Haleluya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa nasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ujumbe wako nenda ufungua mioyo ya watoto wako wa kiume na kike. Asante kwa ujumbe wako nenda ubadilisha maisha ya watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Basi ninawaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wako mbele zako, wanaomba waguse, watembelee Bwana Yesu, maana bila wewe hawawezi kitu. Ninawaleta walio wagonjwa, magonjwa sugu, wametumia madawa ya kila aina, lakini magonjwa yameshindikana. Lakini leo Bwana Yesu niweze kutangaza uzima kwa jina lako Bwana Yesu. Naomba mguse mama huyo, mtoto huyo, kijana huyo, baba huyo Aliyo ambaye iko hapo odini, aliyo hospitalini, aliyo nyumbani, maana ambapo ameweka mkono akikuwa ofisini mwake, akikuwa mahali popote alipo muda na saa yeye. Bwana Yesu, naomba mtembelee na ukamuguse, ukamfinyange upya. Ninaomba Bwana, nyosha mkono wako Jehova Jire, maana ninasimamia neno lako Bwana Yesu, ambao ni neno lio katika Zaburi ya 150 mstari wa 15, unasema niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia. Rabasaka, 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 ukaitikia mtoto wako wa kiume na kike ambao muda na saa yake na kuita. Nami naomba Bwana Yesu, enda kugusa, enda kunyosha mkono wako uponyaje, enda basaka ribokota, ribasaka ribokota, ribasaka ribokota, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, najua una uwezo wa uponya magonjwa ya kansa, sio kitu. Naomba gusa tumbo hilo la mama ambaye ameteseka usiku na mchana arare, ambaye ana vidonda vya tumbo, ambaye amesumbuliwa na estoma, ambaye amesumbuliwa na mbavu zinamsumbua, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kansa, vidonda vinavyosababishwa na magonjwa ya kisukari ambavyo vimekataa kukauka, na kausha kwa jina la Yesu. Na kausha kwa jina la Yesu. Yesu, tembea hapo hospitalini, tembea katika wodi baada ya wodi, tembelea mama huyu ambaye amelala usiku, ambaye na sasa hivi baada hajaamka kwa sababu ya maumivu. Mtembelee Bwana Yesu ambaye anasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wake, maana ameshindwa, vipimo imefanya, uchunguzi umefanya, uchunguzi umefanyika, lakini hakuna mabadiliko, hawajaona magonjwa. Yesu, haujashindwa. I command you Jesus, rabasaka, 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 gusa mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekutegemea, ambaye amekuamini, ambaye ameukabidhi maisha, ambaye amesema ni wewe peke yako, ambaye amekutumaini, ambaye anajua unaponya, ambaye ameamini umewaponya wengine, na leo utamuponya, leo utamugusa. Gusa mama huyo, gusa binti huyo, gusa ambaye ameteseka muda mrefu na tumbo, ameteseka muda mrefu na magonjwa ya paralizi, ameteseka muda mrefu na kichwa kinamuuma, amekosa ni magonjwa gani, ametumia madawa kila aina ya madawa. Yesu, naomba jidhihirishe. Amekulilia usiku na mchana, ametoa machozi, analia, anakuambia usimupite. Leo nitangaza uzima kwake, nitangaza uponyaje kwa rabasaka ribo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 sika ribobobobobobobosika ribobobobobobosika, vikuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Natangaza uzima ndani ya Yesu. Natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uzima juu yako baba, juu yako binti, juu yako mama. Enda kunyosha mishipa. Bwana Yesu, nyosha mishipa ya mama huyo. Gusa kivimbe chake, gusa mguu wake ambao umevimba, gusa goti lake. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu unaoishi, asante kwa unatosha. Enda uponya, enda kunyosha magonjwa ya paralizi ambaye amewatesa muda mrefu watoto wako wa kiume na kike, waende kuna fadhili zako. Hii ndio siku ambayo umeifanya Bwana Yesu, waweze ufurahia, waweze ushangilia, waweze kutukuza, waweze kuhimidi, waweze kujua kwamba unaishi. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu ulioponya, Mungu unaotenda makubwa, maana ambapo wana binadamu ameshindwa, wewe unaweza Jehova Jire. Asante Yesu, asante kwa wale ambao umeenda kugusa, asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umefungua vifungo. Asante Bwana Yesu. Tembelea wajawazito, gusa viumbe vimo ndani yao, gusa mama huyo, dada huyo ambaye ni mjamzito anaokaribia kujifungua mwezi huyu, wanaokaribia kujifungua wote waguse Bwana Yesu, wajifungue salama. Gusa viumbe vimo ndani yao, enda kuwagusa kwa damu yako ya thamani. Ninaachilia hiyo damu yako Bwana Yesu yenye nguvu na mamlaka. Asante Bwana Yesu, rekebisha chochote ambacho kinaweza uzuia katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire.
Gusa tumbo za watasa ambao wanaitwa tasa. Haijalishi hiyo roho ambayo imesimama juu ya kizazi, juu ya mama huyo, ili asiweze kupata mtoto, naomba iangamie na ife kwa jina la Yesu. Tumbo hiyo natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninayamuru tumbo hiyo ya mama ambaye anaitwa ngumba, ambaye anaitwa tasa, usiku na mchana nalia, anatoa machozi. Mikutano imefanyika ili aweze kufukuzwa, ili aweze kuondolewa, lakini abasaka ribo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 sika ribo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 sika rabasaka rabasaka. Ninatangaza furaha, furaha katika siku ya leo. Natangaza furaha Bwana Yesu, natangaza furaha Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyo, kwa kufungua tumbo lake. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Mungu, ninasema asante. Bariki watoto wako wa kiume na kike, wanahitaji uchumi wao umezama. Inua uchumi wao Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kazi, wanaendelea kutafuta kazi, kazi zote zina wewe Mungu. Wasaidie Bwana Yesu, wawezeshe Jehova Jire na uweze kutukuza. Asante Bwana Yesu. Na ukabisa Bwana taifa, viongozi wa mataifa wape hekima ya kuongoza, waongoze kwa hekima inayotoka kwako mbinguni. Bariki watumishi wa Mungu wanaenda kuihubiri habari njema, wape umoja na ushirikiano. Asante Bwana Yesu. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Ninafunika wanaosafiri wako, wanasafiri na meli, wanaosafiri na boti, wanaosafiri na treni, wanaosafiri na ndege, wanaosafiri na gari na baskeli na miguu. Yesu, naomba na tangaza uzima. Ondoa roho ya mauti ilikuwa imekusudiwa, mauti ya ghafla, kifo cha ajali, katika jina la Yesu. Na katala juu ya familia yetu, na katala juu ya watumishi wa Mungu, na katala juu ya watoto wa Mungu ambaye amekumwamini Bwana Yesu. Ende utuma malaika waende kutembea pamoja nao. Mkono wako Bwana Yesu, ule wingu ambao umetembea na wana wa Israeli, ukatembee pamoja na watumishi wako, utembee pamoja na watoto wako ambao wameukiri kama we ni Bwana na Mwokozi. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, utukufu na heshima ikurudilie. Saidia watoto wako wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Asante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji usoma, wasaidie walio katika mitihani, wasaidie Bwana Yesu, waone fadhili zako, waone jibu lako. Asante Mungu wetu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi na unatupa na yale ambayo hatujayaomba. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri na tuende kuombeaniana, lakini tena tuende kumshukuru Mungu, Mungu wetu ambaye ni mwaminifu, Mungu wetu anaotujali usiku na mchana, Mungu wetu ambaye anatujali, ambaye ni Mungu wa ukweli, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Shaki na Shadraki na Abednego. Ndugu zangu, naamini kwamba endelea kumshuhudia Yesu bila kuogopa. Shuhudia ukuu na mamlaka ya Bwana Yesu, usinyamanze kimya, maana na wanaomshuhudia shetani wanamshuhudia. Kwa nini nasi tusimshuhudie Yesu kama anaishi? Mwambie kaka na dada, marafiki, hao marafiki wako, ndugu zako, kama Yesu anaishi na tena kama Yesu atarudi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena, lakini mimi na wewe twende kutafakari juu ya mwisho wetu. Tukitafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Amini kwamba tukitafakari mwisho wetu takuwaje, tutaogopa uovu, ili siku moja tupate kuingia na sisi hapo tumesikia leo mahali hapo muziko, ambapo tutakula pamoja na Mungu, tutacheza pamoja na Mungu, tutarukaruka pamoja na malaika, tukimchezea Mungu anayeketi katika kiti cha enzi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu.
Wewe ni mfalme.
Tawala